Nakukaribisha tena kwenye red carpet. Kikweli nimesimama na watu wamependeza sana. Kwanza nataka wajitambulishe wenyewe, nikianzia na mkono wangu wa kushoto.
Naitwa Dida Mle.
Wewe ni nani?
Mimi ni dada wa baba harusi.
Wewe ni dada wa baba harusi.
Baba harusi. Yeah.
Baba harusi it means ambaye anaoa.
Yeah.
Yes. Na hapa
Na naitwa Amina Mohamed, ni kazini yake na bwana harusi.
Amina, umependeza sana.
Asante.
Nani amekudesign ukasema niweke rangi hii hapa?
Ni fundi wangu.
Siku ya leo una neno gani la kusema?
Kwa kweli namtakia heri na baraka katika ndoa yake, kazini yangu na watoto inshallah ampe na kizazi chema.
Osman ni mtu aina gani Osman?
Osman ni mtu ambaye yuko pisi sana kwenye familia, anachekesha na mambo ya dini, yani na kadhalika, yuko vizuri sana.
Ukaribu wa wewe na Osman ni watu ambao mnapiga story sana, ni watu wa namna gani?
Yeah.
Okay. Na mami hapa. Osman kwako ni mtu aina gani?
Osman kwangu kwa kweli ni mdogo wangu pia ni rafiki yangu.
Okay, ni mdogo wako?
Yeah.
Okay. Wewe ni mkubwa Okay, ni rafiki yako.
Na pia ni rafiki yangu.
Okay. Mko siku hizi sana.
Yeah.
Ana tabia gani vidogodogo vinavyojua hivi Osman ambao unaona kama vinakukera fulani hivi?
Yeah. No, tabia zake tu ni nzuri kwa kweli, ni mpole, ni mcheshi, hivyo yani hana hasira. Hata akikasirika.
Leo ni siku yake. Tumeona tumekuja tumependeza kwa ajili yake. Watu wamependeza pia, mna furaha za kutosha.
Ndio.
Una neno gani la kuongea kwa Osman? Anakusikia, akusikilize.
Kwa kweli mdogo wangu Osman, nakuhusia uwe na upendo kwa mke wako.
Ndio.
Hakuna mwanamke anaweza akaleta chochote ndani ya nyumba kama nyumba ikiwa na upendo. Mimi nahimiza tu upendo ndani ya nyumba ndo kila kitu kwako. Yeah.
Okay, lakini sijamuona shemeji ukija naye.
Shemeji yupo ndani.
Okay. Basi mimi nikuache mkapoe vizuri, mmependeza sana jamani.
Shukrani, shukran,
Haya, asante.
Asanteni sana.
shukran, shukran.
Haya.
Haya.